Sana mwanangu.
Shukrani sana brother.
Moja kati ya kitu ambacho nimekigundua kutukia kwako kwamba wewe ni moja kati ya artist ambaye una talent kubwa sana kiukweli. Shida ni nini hasa kufika mainstream kama ambako wengine wamefika? Of course watu wanakutazama kwa mara ya kwanza kabisa.
Of course yes, watu wananitazama kwa mara ya kwanza, lakini game inachangamoto nyingi sana. Kwenye issue ya management bado sina ile management ambayo imesimama na ina focus mbele sana. Ukiangalia sehemu ambayo nipo sasa hivi wanajaribu kunipush kwa uwezo, lakini kulingana na kwamba nahitaji kufika mbali zaidi, nahisi nahitaji management, nahitaji mtu ambaye anaweza akanipush kutoka hapa nilipo kufika mbali zaidi. Yes.
Sawa, anazungumza kuhusiana na management, moja kati ya kilio kikubwa sana kwa upande wa artist kwamba akiwa na management maybe inaweza kawa ni rahisi kinoma kuweza kufika mainstream, lakini pia kufanikiwa kwa kile ambacho uko nacho. Kujisajili BASATA na COSOTA ni vitu ambavyo vinaanza kwa upande wa msanii kabla ya kuanza game na vitu kama hivyo. Chilla 04 amejisajili?
Hapana, sijajisajili, lakini nipo kwenye process za kujisajili. Tayari nimeshawasiliana na katibu ambaye anahusika na idara husika na soon nitajisajili. Before sikujisajili kwa sababu sikuwa na ile elimu ya kutosha kujisajili. Nafikiri si mimi peke yangu, hata baadhi ya wasanii wenzangu wanaweza kuwa bado hawajajisajili BASATA na COSOTA kwa ajili ya kupata stahiki zao. Yes.
Nini ambacho kilikuwa kinakuja mara ya kwanza kabisa? Tunafahamu kwamba sanaa umekuwa ukifuatilia muda mrefu sana, lakini ukisikia kuhusiana na BASATA pamoja na COSOTA, nini kilikuwa kina click kwenye kichwa chako?
Of course BASATA nilikuwa najua ni baraza la wasanii Tanzania, lakini sikuwa najua exactly inahusika na nini. Pia COSOTA ndo kitu ambacho nilikuwa sijui kabisa. COSOTA nimekijua hivi karibuni baada ya kuwa tayari nahitaji kufanya mabadiliko, kile ninachokifanya nisikifanye kwa mazoea, nifanye katika level nyingine. Lakini BASATA nilikuwa tunajua ni baraza la wasanii Tanzania. Kwa hiyo nilikuwa nafahamu hii inasimamia wasanii wote Tanzania. Ila procedure gani zinatumika kuwafikia au ni msanii mwenye vigezo vipi alikuwa anahitajika kujisajili BASATA, pia nilikuwa bado sijafahamu. Ila by now nafahamu each and everything.
So tutarajie baada ya muda gani utakuwa rasmi kabisa unatambulika, kwa sababu hauwezi kufanya shughuli yote ile kama haujasajiliwa na BASATA, kama hautambuliki pia na COSOTA, masuala ya copyright na vitu kama hivyo.
Ni mwezi huu. Mwezi huu wa tatu ni mwezi ambao nimejipanga kujisajili na muomba Mwenyezi Mungu nikamilishe ndani ya mwezi huu, ili ninapokuja kuanza kufanya events huko kwenye Pasaka na shughuli nyingine za kuendelea niwe tayari ni msanii ambaye natambulika na BASATA pamoja na COSOTA.
Yeah. Bana, Chilla 04 ametupromise kwamba mwezi huu hapa, yani hauishi, atakuwa kajisajili kabisa BASATA na COSOTA, wote wanamtambua vizuri kabisa. Hivi unajua hata Mraba pia hawezi kukuhusu kama haujajisajili kule. Ngoma zako zinapigwa tu Dodoma FM na sehemu zingine pia, lakini Mraba hautakuhusu.
Ya, nafahamu kwa Mrabaa utanusu, na ndio maana nikasema nahitaji kujisajili kwa haraka zaidi ili nipate stahiki zangu. Kwa ni kitu ambacho kinani encourage kufanya kwa haraka zaidi. Yes.
Yes, wasanii wadogo wakiwa wanaangalia wasanii wakubwa wanachofanya, wanatamani kufika pale. Target zako za kwanza kwanza ni zipi, mzee wangu?
Of course mimi target yangu kubwa ya kwanza ni kunipatia umaarufu. Kwa sababu naamini katika kunipatia umaarufu nitaweza kufikia maeneo mengi. Nimeingia kwenye mziki nikiwa naamini kwamba natafuta popularity. Natafuta popularity ili iweje? Natafuta popularity ili kuweza kutengeneza sources nyingine za income. Of course mziki ni ajira, lakini huwezi tu ukategemea mziki peke yake kuishi. What if hujapata show ndani ya mwezi mmoja, ndani ya miezi 6, huja release ngoma mpya, kama hivi sijasajiliwa BASATA wala COSOTA hawanitambui. Kwa hiyo kwenye mziki nimefuata umaarufu ili kuniwezesha kufanya mambo yangu mengine. Yes.
Oh yeah, anaitwa Chilla 04 kama kawa tumemalizana naye leo kwenye New Wave akiwa ni msanii wa kwanza kabisa. Of course tunakuwa na wasanii wawili, lakini ni wa kwanza. Moja kati ya kitu ambacho nimekipenda kwake pia uwezo wake wa kuweza kujieleza na vitu kama hivyo. Moja kati ya kitu ambacho kinamata kwa upande wa msanii, ukiwa unafanya music lazima pia uweze kujieleza. Una uwezo mkubwa sana wa kujieleza kwa kila kitu ambacho unakifanya. Yo, mwanangu, chochote kile cha kumalizia kwa yule ambaye anakutazama kupitia Generation Y ya Dodoma TV.
Of course kwa yule ambaye ananitazama nahitaji sana support yenu. Yaani pasipo ninyi mimi si kitu. Nahitaji ninyi mnisupport kwa kila aspect ambayo naifanya ili niweze kutoka hapa nilipo nifike mbali. Cha mwisho kabisa nawapa shout out wote ambao mnatazama hii show kupitia Dodoma TV channel namba 113 Star Times. Bwana mmetisha sana. Yep.
Yes, kama kawa bana, wa kwanza tumeshakamilisha au tumemaliza naye leo kwenye New Wave ya Generation Y GY ya Dodoma TV. Naitwa Benibeti, kama kawa niko na Fred Cheti. Sasa hivi tunaenda kulinki na artist mwingine pia ambaye tuko naye kwa siku hii hapa leo. Atachana, ataimba, I don't know man, lakini anaitwa Ibra Rapper. Wanamtazama kwa mara ya kwanza kabisa ndani ya Dodoma TV kwenye GY. DJ Silas yuko ready pia kuhakikisha kwamba kila kitu kinakuwa fresh kabisa, lakini kuhakikisha kwamba anacheza na Ibra Rapper kwenye 1 on 2. My man DJ Silas.
This is the New Wave.